Kazi vipo vya magari, maskaveta yamefika na timu imeundwa, kwa maana watu wa RUWASA mtaungana na wenzetu hawa wa wizara, kwa maana wataalamu wa mabwawa, na nashukuru umeenda mbali, umeshaunda timu ipo hapa. Lakini pamoja na uundaji wa timu na vifaa, lakini bila uwepo wa fedha, manake kazi inaweza isiende. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ameshatupa milioni 358, kazi ianze. Kwa hiyo hamna kisingizio. Wataalamu ambao mmepewa hii kazi, hili ni jambo la dharura, lazima tuone udharura wake. Tafanya kazi kuhakikisha kwamba hili jambo tunakamilisha kwa mapema. Lazima vifaa ambavyo ametupa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tuliomba na ametununulia, vitumike na wanananja wanufaike na kazi kubwa ambayo ameifanya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.
Jamani, jambo ambalo limetokea mpaka sasa hivi ni jambo kubwa na la kiupendeleo mno kwa wilaya yetu ya Monduli na sisi Wanananja. Tunafahamu janga letu ndio ni kubwa kweli kabisa, tunaamini. Na kama ambavyo mafuriko na mvua imechafua hali ya hewa dunia nzima, lakini upendeleo ambao serikali ya Samia Suluhu Hassan imetupatia ni mkubwa sana. Jana Mheshimiwa Waziri ametoa kauli, leo asubuhi katibu mkuu yuko hapa, lakini na shilingi milioni 358 zimeshaingia kwenye kaunti, kazi inaanza.
Na tuko hapa leo tumeanza na kazi ya kufanya survey. Kwa hivi ni vifaa vya survey, hii ni inaitwa total station, ni kwa ajili ya kutafuta mwinuko wa hili eneo ili kujua ni wapi na ni material kiasi gani ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuziba yale maji. Na kazi itaanza leo ya kufanya survey na kazi ya kuweka sasa vifusi na mawe ambao ndo yatahitajika kwa ajili ya kuziba maji yasiendelee kutoka itaanza pia leo kufanyika.
Na Wanananja wenzangu.
Hili hatujui cha kusema kuhusiana na jambo hili. Kipekee tunamshukuru mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kwa moyo wake wote kutupa hela ya kukarabati bwawa letu la Nanja. Mwandishi wa habari, tunaomba umfikishie kwa kweli.
Sisi tunataka tu hivi, serikali afanye juu na juu na chini, hiyo maji yetu isiishe, kwa maana ndio kiungo yetu, ndio unaishi kwa hii maji kwa kila mwaka. Hiyo ndio hoja yetu tu. Hatuunge kama umetuunga, lakini hakikisha hiyo maji usiende.